Refresh.
Okay, tuko na mtoto wa Mungu kwa kwanza leo kwenye Refresh the Godson, Marioo Toto Badi. Tuko na Marioo Toto Badi na tunampongeza sasa hivi kwa sababu albamu yake The Godson inafanya vizuri. Unaona the way ambavyo inashika namba 1 kwenye streaming platforms nyingi.
Wewe ngoma gani unaielewa kutoka kwake?
Salio, Soba, Wangu ni ngoma ambazo zinafanya vizuri, zimenivutia by my side, yeah.
That's nice.
Lakini bwana, kwenye hii albamu yake kumekuwa kuna maneno maneno mengi sana. Unajua bwana, popote penye kitu kizuri hakukosekani maneno ya walimwengu. Kila mtu atakuja na lake, si umeelewa? Oh, nini kimepanda kimeshuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini sisi kama Refresh tunaona haya make sense.
Kabisa kabisa.
Ni mziki mzuri tu, ni namna ambavyo amejaribu kutumia sanaa yake kuportray vitu, ni namna tu ambavyo watu pengine wanamtafsiri tofauti.
Unaongea. Sawa, ukienda mjini Twitter bwana, kukawa kuna mjadala ambao ulikuwepo kwamba kuna kipande kwenye ngoma yake amesema kwamba sisi sote ni wa Mungu na ndio maana tuko soba.
Ndio huo. Ndio maana leo tuko soba.
Watu wameutafsiri tofauti kwa namna kwamba yani kwamba wanalewa wakitoka zao pale wanaenda kumwomba Mungu, lakini ndio kitu inavyotakiwa hivyo kwamba ukitoka kuasi Mungu yupo siku zote, unamwambia nisamee na maisha mengine yaendelee.
Sasa hatufanyi dhambi ili kwa sababu tunajua Mungu yupo tukamwombe Mungu. Sina hakika kama Marioo maybe alikuwa ana maana hiyo mbaya, lakini hatufanyi dhambi ili tuende tuka yani tukiamini, yani hatufanyi dhambi tukiamini kwamba Mungu yupo, tutaenda tumuombe msamaha atatusamea.
Hakuwa na maana hiyo.
Si umeelewa eh? Maybe tuko soba kwenye maombi.
Anyways, Marioo tuko naye hapa, tuambie.
Sisi sote ni wa Mungu, tuko soba. Unajua soba haimaanishi wewe ukaichukulia directly kwamba haya pengine soba labda ya watu ambao wanatumia dawa za kulevya, waathirika wa dawa za kulevya au utumiki leo chochote au vipi?
Hapana, kuwa soba maana yake ni kwamba utumii kileo chochote.
Si umeelewa?
Kwanza nashukuru kwamba nashukuru kwa sababu ni moja kati ya ngoma zinazopendwa sana na hata mimi naipenda. Kwa hiyo nafurahi kuona watu wameipokea vizuri na ni kama nyimbo fulani ya masihara, lakini sio masihara, iko sawa na inaelimisha na inaburudisha pia. Ukisikia ni vema vile, si unaona tuko tupoa kama jana, ila leo tuko soba. Unaelewa vizuri, naongea na mzee kabisa, naongea na mzee mwenyewe kwamba kweli jana tulikuwa tumelewa nini, lakini leo tuko fresh. Unaona, kwa hiyo ndio maana tumekuja leo hapa kanisani au msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, kwa sababu tunajua wewe upo na tunakutegemea. Hivi vitu mitungi na nini na nini sometimes ni kwa sababu tu sometimes tunakuwa na stress, ila kuna muda ndonga inazidi waga oh. Mnaelewa sana kitu kilichozungumzwa mule. Ndio kichwa kinazidiwa, kwa inabidi tupate vitu fulani vya kupooza. Lakini tunaamini kwamba Mungu upo, tunakusujudia, tunaamini ndani yako. Ndio maana leo hii hatujanywa, hatujakula vitu vyovyote. Yaani tuko soba. Tuko hapa kwa ajili ya kukuomba na kukusujudia, kukuabudia. Kwa sababu sisi wote ndoto zetu kwenda wapi? Peponi.
Kwenye usiku wa listening party ya The Godson, Mchaga ndugu yangu alipata nafasi ya kupiga story na baby mama wa Marioo ambaye ni Paula. Na moja kati ya vitu ambavyo alivisema ni kuhusiana na kwamba Marioo hata kwa hiyo time ambayo alikuwa anatengeneza hiyo album alikuwa anapata nafasi ya kuwa, baby hebu sikiliza hii, unaionaje ngoma inaenda hii, unaionaje kali sawa. Yani ilikuwa hiyo nafasi sikio.
Anampa sikio yani
Sisi kwa sababu leo tumepata nafasi ya kuongea na Marioo, atuambie kuhusiana na jambo hilo, kwa sababu unajua bana, sio watu wote wanamuziki wanapendaga kuwashirikisha wapenzi wao, sio tu kwenye muziki au hata kwenye business tu zingine za kawaida.
au kuamini.
Kuna wamama wengi wanapigaga kelele, mume wangu anishirikishi kwenye hiki, lakini yeye kwenye biashara Siko kwenye mahusiano kwa sasa, so
Wewe unashirikishwa? Wewe unashirikishwa? Wait, like seriously?
I am not dating anybody.
Mmeachana?
Na nani?
Eh?
Na nani?
Hey.
Nashukuru kwanza Paula ni mmoja kati ya mashabiki zangu wazuri sana na ashakomaa pia na yeye. Sikio lake lishakomaa kwa sababu alishafanya utabiri mwingi sana kwamba baby ngoma hii ukifanya hivi itakuwa hivi na hivi, tufanye hivi, naelewa vizuri, kashakomaa. Kwa sasa hivi ni yeye pia namtegemea, nategemea sikio lake. Ikitokea atuombee, lakini ikitokea bahati mbaya akawa yupo tena katika maisha yangu, hilo ndo pigo la kwanza nitaka kukutana nalo. Tayari ni mtu ambaye namtegemea asikilize ngoma nini na nini, ananiambia nzuri sana hii baby, lakini nafikiri kama ungefanya hivi ungeongeza hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo nashukuru kwa uwepo wake katika maisha yangu na kwenye career yangu pia.
Kuna baadhi ya ngoma umezitoa karibu video 4. Paula ni mtu ambaye Paula ni mwanamke ambaye tunamuona sana, si ndio, kwenye video zako. Kuna chochote ambacho muwa mkishoot Unampa, kuna makubaliano au huwa inakuwa tu kwamba mama chip in hapo tufanye jambo?
Kama juzi kati akaniambia bana, hii sasa itabidi unilipe, ananitania.
Kama gani?
Basi tu unajua nyimbo zangu anazipenda, anazijua, anaziimba vizuri nini, kwa hiyo yeye ndo anakuwaga mtu wa kwanza kupiga yale ma TikTok nini na nini, unaelewa vizuri. Sasa sometimes tunapokuwa tunapangaga promotion, kwa hiyo anasikia tunapokuwa tunaongea na nini kwamba bwana hivi na hivi na hivi na hivi, okay sawa basi jamani, basi watu wapende hata riziki wanaotusupport, unaelewa. Basi na mimi nipeni kwa sababu anatania. Unaona, lakini mwisho wa siku yeye ni familia, kila tutachokifanya tutafanya kwa ajili yetu wote, sisi wote. Mimi kama ninamlipa au simlipi, hiyo sitaki niongee sasa hivi. Lakini ni mtu wangu wa karibu. Tukiachana na mahusiano yetu, ni mtu wangu, yani ni mwanangu.
Kwamba hajawahi kuokota lakini.
Anaokota sana. Kwani asiokote? Sasa mimi si ndo tajiri yake? Mimi ndo doni lake.
Nadhani watu wengi watakuwa wamekutana na stories za Marioo and Chino zinakuja na kuondoka. Leo utasikia sumu, kesho utasikia sijui alifanya hiki, kesho utasikia alifanya kile and stuff like that.
Ni drama tu.
Yani vitu vinakuja na kuondoka. Lakini kama unakumbuka vizuri kwa upande wa pili, sasa tunakuja upande wa pili, tutoke hapo tuje upande wa pili. Kama unakumbuka vizuri, kulikuwaga kuna ukaribu fulani hivi kati ya Jay Melody na Marioo kama unakumbuka. Mwaka 2022 wakaachia Sugar Remix, kama utakuwa unakumbuka vizuri pia mtazamaji. Lakini sasa hivi tumeona kama hawa washikaji hawako karibu kivile, yani ni muda mrefu.
Si labda wako busy na mambo yao.
Sio, umeelewa, hawako karibu kivile like hata Jay Melody alitoa album alitoa mwaka gani? Mwaka huu, mwaka jana? Jay Melody ametoa mwaka huu album eh? Alitoa mwaka huu album Jay Melody, lakini mule ndani hatukumuona Marioo.
Ametoa mwaka huu.
Marioo amekuja ameachia album naye hatukumuona Jay Melody.
Kwani si ni mipango? Si ni mipango jamani. Kwa nini mnataka watu wagombane?
Sasa tunajiuliza, hatutaki watu wagombane, tunajiuliza sisi kama watu ambao tunatamani kuwaona pamoja, tunajiuliza what's going on?
Sio tunajiuliza, wewe ndo unajiuliza.
It has been a while hatujaona collab na nini kati ya Jay Melody na Marioo.
Wewe ni mkorofi tu, unataka watu wagombane.
Ah, no, tunataka tujue sasa ukorofi wangu hapo mie nini,
No. Sasa kama yani tayari mshafanya ngoma, hafeel tena kufanya ngoma na Marioo au Marioo hataki.
ndio atuambie kwa nini afeel kama itakuwa hivyo.
Hapana. Hatuna beef. Hatuna beef, tuko poa kabisa. Isipokuwa tu hatukuweza tu kupata nafasi kufanya kitu kwenye albamu hii. Lakini next time tutafanya kitu.
Kwenye listening party hatukuona.
Listening party nilimwalika lakini hakuja. Sasa hapo hiyo shida yake, I don't know alikuwa anapitia changamoto gani, lakini naamini ni bado mwanangu.
Tukiachana yote, najua sasa hivi wewe na mdogo wako, na najua upendi sana kuzungumzia ila tutagusia kwa sababu ndivyo ambavyo Watanzania wanapenda kusikia. Wewe na mdogo wako najua mmemaliza sasa hivi tofauti zenu, lakini mimi binafsi nikiwa kama mtu ambaye nipo kwenye social media naangalia nafuatilia, inavyoonekana ni kama mliitengeneza kwa sababu ilikuja issue ya sumu, kuwekewa sumu na Chino na ikawa tofauti, lakini Chino baadaye tukaona ameachia EP inaitwa Sumu, lakini vile vile pia Marioo naye akaja akaachia album. Mimi binafsi naona kama kuna mchezo unachezwa kati ya Marioo na Chino. Iko kunaipokea vipi?
Sasa hii ilipofikia hii itabidi kila mtu aipokee kama alivyoipokea tu. Yaani sina haja ya kuwaelekeza watu sasa hizi. Yaani huu muda hautoshi.
Sawa, mitandaoni bana kuna mambo mengi sana na this time around bana, DC wa Instagram Mwijaku alikuwa na ujumbe kumfikishia ndugu Marioo.
Hapo
Sasa sijui ameuona.
kichwa mviringo eh. Okay.
Umesema kichwa mviringo?
Ah, si wewe ndio tabia hiyo. Eh, umechukua kwa Juma Lokole na kwa Baba Levo. Eti kichwa mviringo. Kwani kichwa mviringo lakini? Baba Levo bana. Okay, nadhani Marioo atakuwa alipata nafasi ya kuiona. Yaani kusema kwamba hajaiona ni uongo. Alipata nafasi ya kuiona posti ya Mwijaku. Yeye anaichukuliaje? Anachukuliaje ushauri wa Mwijaku? Anasemaje sasa? Mwijaku ndo kashamshauri hivyo. Ajiweke mbali na watu ambao hawajitoe kwenye matukio yake, na ukiangalia yeye kwenye matukio ya wenzake anajitoa kwa kiasi kikubwa. Anasemaje Marioo?
Of course mimi napenda namna hii lebo inafanya kazi, inafanya kazi nzuri. Amekuwa inspiration, anaendelea vizuri. Ni watu muhimu kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo kinapofanyika kitu muhimu, kitu kikubwa kama kile, huwezi kuacha kumwalika mtu kama Platnumz, unaelewa vizuri, na familia yake, kwa sababu wapo kwenye industry. Unaelewa. Kwa hiyo hata mimi kitu nilichokifanya, kwa sababu naamini kwamba sina shida nao, tuko poa, sasa nimewalika. So inawezekana kuna changamoto wamepitia kwenye wakati huo au tarehe zimeenda vibaya na nini, that's why hawakuibuka. Kwa hiyo sitaki kuijudge sana hiyo kitu. Ya, acha tu ikae hivyo. Lakini naamini sisi ni binadamu, bado tunaendelea kusapotiana, na kwa sababu hakuna shida yote kati yetu. Sana sana kwa upande wangu mimi nahisi hamna shida, ndio maana naweza nikawaalika.
Naweza pia nikatokea katika shughuli zao wakinialika, kwa sababu naamini wamenialika kwa moyo. Kwa bwana aje kwa sababu naye ni mtu muhimu au ata participate kwenye hiki kitu au vipi. So mimi nilialika kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kama wao kuna changamoto watu walipitia au kuna vitu havikwenda sawa, ratiba zimeingiliana, it's okay, au labda kama jambo langu limeonekana halina maana, it's okay pia. Lakini ninachoamini zaidi, kwa sababu kuna changamoto fulani wamepitia, that's why hawajaweza kuibuka, kwa sababu tuko sawa, hamna shida yote.
Pale ML tulisikiza ngoma yako na Diamond. Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho sasa kujibu. Ngoma yako na Diamond, yeah.
Of course haikuwa ngoma yetu, ilikuwa ni ngoma yangu, ila ilikuwa na open space. Kwa Mnyamwezi alikuwa tu anajaribu kutetea udamu. Unajua watu wabaya kishakutana kikosekana hiki kitu. Kwa hiyo haikuwa rasmi ni kwamba labda tushaimba, ilikuwa ni vibe tu la pale pale. Yeah.
Tegemea lini sasa? Mashabiki wana kiu sana kusikiza ngoma kati ya, sababu tayari unayo Alikiba, tayari unayo Harmonize, tayari unao icons wote wa number A list yote uko nayo, lakini Diamond tunamtaka tumsikilize na Marioo.
Of course itakuwa nzuri, itakuwa nzuri. Hata mimi naona itakaweza kuwa nzuri, lakini natamani siku wewe mwenyewe ukishika kipaza umuulize, ushapiga hivi na hivi na hivi, tunatamani hii kama unavyoniambia mimi, afu tuone jibu lake itakuwaje, kwa sababu ni mkubwa. Anaweza akatoa jibu ambalo lina make sense zaidi kwenye jamii. Sio, unaelewa vizuri. Utaweza kumuuliza?
Sasa sisi tuko naye. Tuko naye, mbona nimekuuliza wewe? Nitatetemeka kivipi? Mbona mimi sijatetemeka?
Mimi ndo Simba sana niulize.
Eh bana Simba, tunategemea collab, tuna kiu kusikiliza kati ya collab yako wewe na Marioo. Tutoka lini?
Kweli mbona kama umeanza kutetemeka? Hebu rudia tena.
Tetemeka kivipi? Dingi, niko clear.
Rudia tena.
Nasemaje? Simba na kiu ya tuna kiu mashabiki, tuna kiu ya kusikiza ngoma yako wewe na Marioo. Itatoka lini?
Unajua tuko kwenye vitu vingi tunafanya tofauti tofauti, project kubwa kubwa. So.
Okay, alright, ni hayo kupitia front page Kibongobongo, tunatoka Bongo na tunaenda mambele mbele. Kumekucha, kumekucha, kumekucha.
Jamani.
Kumekucha, Didi part 2. Yes, mashavu kutosha kwa team Refresh, anaitwa Rama Private. Anahakikisha kila kitu kinakuwa sawa, Mchizi Kichizi producer, bila kumsahau director Eze,
Anko Bariki.
Anko Bariki na muda mrefu yule naye hayupo bana. Ila sawa, ila Anko Bariki, mashavu kutosha pia aje kwako. Watu wa TX sijui yuko nani kwa sijui Dula, Wile Mlongwa au nani? Au atakuwa nani?
Messi atakuwa Messi.
Messi au Latifa, mashavu kutosha aje kwenu. Breezy, Selemani Breezy, mashavu kutosha aje kwako watoto wa TX. Bana, bye bye.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.